Huna wapa mfano mmoja, lakini lau kama wangelikuwa waambiwa sasa, badala ya hii mitele kuliwa kwenye maulidi maitima, ichukuliwe ipelekwe kule reserve kule, watu wako na shida, watu waende kule wakafanye da'wa, wakawasilimishe watu, kisha kuwekwe walimu kule wasomeshe. Hebu fikiria Uislamu ungelikuwa wapi leo? Tuanza na hii pwani tuimaliza, twenda zetu mbele sasa pole pole tu, Voi huko huko hivi mpaka Nairobi wapi, twenda tu. Waje kushtuka Uislamu kwa kila mahali Kenya. Lakini nani afikiria hivyo? Nasema hizi bid'a hizi zimeregesha Uislamu nyuma sana. Wallahi zimeregesha Uislamu nyuma sana. Tumekaa twaminyana tu na wao kuwaelewesha kwa hii si dini. Wapoteza umri kabisa. Lau kama wangelikuwa watu wote katika sunna waelekea kisawa sawa, tungekuwa na neema sisi. Nani angesimama mbele ya Uislamu? Ukizungumza utapata uchungu tu, lakini laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adhaat walakinaka tanfukhu fi ramadi. Wapuliza kwenye jivu watarajia moto utatoka, utatoka mpaka poda. Lakini tuwaombea asa Allah awaongoze, Allah awaongoze. Akiwaongoza itakuwa ni kheri kubwa sana. Sallallahu yahdiya. Na kila mtu wa sunna, ile dua yako katika ule wakati uone uko karibu na Allah, waombea wallah waongoze, waombea hawa. Na mimi nawahakikishieni mkiwaombea Allah atawaongoza. Kwani nini? Si dua, Allah ndio muweza wa kila kitu. Awaongoze tu. Watu wa bid'a wawe taabani, ima wafuate sunna, ima watokomeo. Allahu almusta'an.